Okay, leo tunaanzia hapa. Tunaona mshikaji ambaye alikuwa anatembea tembea kisa kajikwaa. Ghafla akatokea bidada akamsaidia pale, akazidi kuokota vitu baadhi ambavyo vilidondoka pale chini. Ghafla alivyokuwa anataka kugeuka akagongana tena na mshikaji fulani hivi, miwani yake mshikaji ikadondoka chini kapasuka. Yule mshikaji alilaumu sana, kwa anasema kwamba umeona miwani yangu sasa umeidondosha, hii miwani naipenda sana, na wewe angalia sasa umeipasua, ndio nini hiki sasa? Basi mchizi alizidi kulalamika pale, akiwa anazidi kumwambia kwamba miwani yake anaipenda sana. Pale pale bidada, huyu bidada bwana anaitwa Sara, na mshikaji ambaye yuko pembeni analaumu anaitwa Peter. Basi mshikaji alikuwa azidi kumwambia kwamba nitakiwa ulipie hiyo miwani kwa sababu hiyo miwani mimi naipenda sana, kwa sababu hii ni miwani ambayo nimepewa na mama yangu. Basi pale pale dada akamwambia kwamba mimi sina pesa kukulipa yote, ila chukua hii, nitakuwa nakulipa kidogo kidogo. Basi mshikaji pale wakaelewana, akampa kianzio cha pesa kwa sababu walikubaliana pesa mingi, na hapo hiyo pesa hakuwa nayo. Basi pale pale mchizi ambaye ni Peter akajikataa. Pale pale bidada alizidi kucheka kweli kweli kwa sababu aliona mshikaji alivyokuwa anaongea sana, amepaniki. Basi Sara pale pale akaamua aondoke zake nyumbani bwana. Basi ilipofika siku nyingine huku tunarudi shuleni bwana. Basi pale pale Sara alipotoka zake shuleni akiwa anazidi kwenda zake nyumbani, ghafla akamuona yule mshikaji ambaye ni Peter ambaye anamdai pesa ya ile miwani yake ambaye amepasua. Basi pale pale akamuona, yani yeye akimuona yeye huwaga na tabasamu kweli kweli. Basi pale pale bidada ambaye ni Sara akatoa kamera yake ambayo huwaga anatumia kupiga picha, akiwa anazidi kumuibia, akiwa anampiga picha kwa mbali mshikaji bila kumuona. Basi pale pale alikuwa anazidi kuitengeneza vizuri ili ampige picha vizuri. Ghafla anaenda kupiga picha na shangaa mchizi amuone. Da, alishangaa amepotea wapi? Aisee, kuja kugeuka mzee. Da, akamuona mchizi upo kwa nyuma, alishtuka kisha mchizi kamvuta kwenye kifua mzee. Alitengeneza pozi matata kweli kweli. Basi pale mshikaji akawa anamwambia kwamba vipi, kwa nini ulikuwa unataka kunipiga picha bila kuniambia mimi? Basi pale pale mchizi hakuchelewa bwana. Alikuwa anamwambia kwamba mimi kilichonileta hapa nimekuja kuchukua pesa yangu kama tulivyokubaliana. Basi pale pale Sara hakuchelewa bwana, akazama kwenye begi lake akachukua pesa kadhaa akampatia mchizi. Mchizi pale pale akawa anazidi kuangalia ile pesa akamwambia kwamba jitahidi huu unarejesha pesa yangu ili ninunue miwani yangu mapema. Basi pale pale alikuwa anazidi kutembea pale, Sara akamuita kumwambia samani, vipi tunaweza tukaongozana tukawa tuna marafiki kama hutojali, lakini kwa sababu mimi nimependa ukarimu wako. Da, pale mchizi alizidi kumsikiliza tu, akiwa anazidi kumwangalia kwamba basi pale pale demo alizidi kujishusha na kumwambia maneno. Mchizi akamuelewa, alimwambia kwamba watembee tembee, aende akamuonyesha hata nyumbani. Basi bwana alizidi kutembea huku akiwa anazidi kupiga stori moja mbili tatu. Mchizi akiwa anamwambia kwamba vipi, mbona hatufiki muda wote tunatembea hivi, hatufiki kwenu ni wapi? Basi pale pale bidada ambaye ni Sara kuwa anazidi kumwambia kwamba usijali, nyumbani ni hapo mbele tu, muda si mrefu tutafika. Basi walifika pale nyumbani kwa kina Sara. Sara akiwa anazidi kumwambia basi karibu nyumbani, hapa ndo nyumbani kwetu. Mchizi akiwa anasema kwamba mimi na kazi nyingi za kufanya, hata hivyo ninapoteza muda wangu kukaa hapa. Basi pale pale Sara alimuomba namba yake ya simu kisha akampatia kama akajikataa kabisa. Basi pale pale Sara alizidi kumwaga kumwambia kwamba bye basi, ila mchizi hana time hiyo bana. Bidada kisha kaingia ndani. Huku Sara alikuwa kwa ndani akiwa na chat naye, ni huku furaha nyingi kweli kweli. Basi tukirudi upande wa pili huku Sara alikuwa na rafiki yake. Huyu ndo rafiki yake wa karibu sana, wanapendaga kwenda wote kila akienda shuleni, huwaga wanakuwa wote kama marafiki kabisa. Basi walikuwa wametulia hapa, walikuwa wanamsubiri mtu fulani hapo ndo waondoke. Basi walizidi kupiga stories hapa na pale, huku ikiwa wanazidi kukumbushana mambo ya nyuma waliyofanya. Basi pale pale kuna mchizi alitokea akiwa na maua mkononi. Da, noma kweli kweli. Basi yule mshikaji akaja, huyu mwamba bwana anaitwa Fred, alimletea maua Sara. Da, Sara na yeye alishangaa kile kitendo. Pale pale alimletea maua pamoja na vitabu fulani hivi, akiwa anamuonyesha baadhi ya michoro aliyochora. Da, rafiki yake bwana alichukia kile kitendo, akachukua yale maua kisha akamtupia mshikaji. Akawa anazidi kumwambia kwamba wewe umekuja hapa shuleni kusoma, hujaja kwa ajili ya mapenzi. Basi pale pale bidada alizidi kumchana sana mwamba. Huyu mwamba ndo nilikwambia mwanzo anaitwa Fred. Basi pale pale mshikaji akachukua vitu vyake, baadhi ya maua aliyokuwa amemletea Sara akachukua pamoja na michoro yake aliyokuwa amechora, kisha kaondoka. Kumbe mshikaji bwana anampenda sana Mshikaji aliyeleta maua ni ndugu yake na Peter, ambaye yule jamaa ambaye anamdai pesa Biti ambaye ni Sara. Kwa hiyo ndio ndugu yake bwana. Basi pale pale rafiki yake alizidi kumwambia kwamba we, haya mambo haufai kuwaendekeza kabisa. Hapa ni shuleni, kumbuka namna wanavyokufundisha walimu, ukiendekeza mapenzi utapotea. Basi pale pale Sara alijisikia vibaya na kuwa anafikiria kile ambacho amekiona na kuletea maua pamoja na barua yenye michoro. Basi kile kitu kilimchanganya sana, huku akiwa anazidi kutembea njiani kama mtu aliyepagawa. Basi alizidi kutembea, alipofika hapa nyumbani, ghafla akahisi kama nyumbani kuna mtu. Ghafla akageuka akamkuta ndio yule yule Fred ambaye ametoka kumkataa muda si mrefu, ambaye alikuwa na maua. Akawa anamwambia kwamba naomba utoke hapa, naomba utoke hapa na kuomba, hapa ni nyumbani. Kumbuka wazazi wake wanamkataza kwamba asiwe karibu na wanaume ovyo ovyo. Basi mshikaji pale akatokea yule ambaye anamdai pesa. Basi pale pale alitokea ndugu yake na Fred ambaye anaitwa Peter, akawa anazidi kumuuliza Biti, akawa anamwambia kwamba nini ambacho kinaendelea hapa. Basi pale pale Sara akasingizia kwamba huyu jamaa anataka kunipiga na sijui nimemkosea nini. Basi pale mshikaji ambaye ni Peter akamwambia kwamba huyu ndugu yangu huyu, kumbuka Sara matendo yake yote anampenda huyu mwamba ambaye anamdai pesa ambaye ni Peter, kwa hataki kumwambia kabisa, wakati kwenye moyo wake kabisa anampenda. Basi mchizi alipotokea pale, yeye hakutaka kwamba Peter ajue kwamba anatoka na huyu jamaa, kwa ndio maana akamsingizia kwamba anataka kumpiga, kumbe hakujua kwamba huyu Peter ni ndugu yake. Basi pale pale kama kawaida yake alichukua pesa zake na kuamua kuondoka, akamchukua ndugu yake akamfunga pale vifungo nini na nini, akaamua waondoke kabisa. Da ase Peter alibaki kabisa ameduaa kwa sababu hakujua kwamba huyu ambaye alikuwa anamtafuta na kumletea barua kumwambia kwamba anampenda. Basi pale mchizi akaweza zidi kumwambia kwamba asante na shukuru kwa kitendo ulichonifanyia, kwa sababu mimi nilikuwa nakupenda sana, kwa hilo ulilonifanya sidhani kabisa, mimi acha niondoke. Da, basi pale pale bidada ambaye ni Sara alizidi kuomba msamaha sana, ila mshikaji hakuelewa. Kisha akatoka na ndugu yake kisha mbele. Da, bidada ambaye ni Sara alibaki na maswali kweli kweli, kisha kaingia ndani. Tukirudi upande wa pili huku tunamwona jamaa ambaye ni Fred alikuwa anatoka zake shuleni, alikuwa anapiga piga zake round nini akiwa anaelekea mahomu. Basi akiwa njiani pale pale akatokea Sara akiwa anazidi kumpa hai na nini, pamoja alikuwa na rafiki yake. Kumbe bwana walikaa chini wakaongea wakayamaliza. Kwa hiyo binti alimwambia kwamba naomba unisamehe kwa kile nilichokufanyia. Basi mshikaji ambaye ni Fred hakubana kabisa, naye akamwambia hisia zake kwamba anampenda. Basi walizidi kucheza michezo ya hapa na pale, sasa sameheana bwana. Da, walizidi kufurahi kweli kweli, noma kweli kweli.